E bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Bwigane TV, karibu tuzungumze yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa ni kuhusiana na pre-season za timu zetu ambazo zimeendelea na maandalizi yao kwa ajili ya kuelekea msimu wa 2023-24, ambapo klabu ya soka Simba leo hii wanatarajiwa kucheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya klabu ya Zira FC inayoshiriki ligi kuu nchini Azerbaijan. Klabu hiyo katika msimu uliopita ilimaliza katika nafasi ya tano kwenye ligi kuu ya Azerbaijan ikiwa imefunga mabao 50, ikiwa imefunga mabao 47 na kuruhusu mabao 47, lakini ikiwa imekusanya jumla ya alama 50. Leo majira ya saa 10 alasiri kwa saa za hapa Tanzania, klabu hiyo itacheza dhidi ya klabu ya Simba Sports Club huko nchini Uturuki. Klabu hiyo pia imeweka kambi huko Uturuki ambako klabu ya Simba pia imeweka huko, kwa hiyo wanakutana wakiwa kwenye pre-season. Lakini pia stori kubwa ambayo imeshika headline katika asubuhi hii ya leo ni kuhusiana na klabu hiyo hiyo ya Simba Sports Club kumuuza nyota wake wa kimataifa wa Senegal Pape Ousmane Sakho kwenda katika klabu ya soka ya Quevilly Rouen Metropole ya nchini Ufaransa kwa kiasi cha dola milioni 1 ambazo ni sawa na euro 750,000, sawa na bilioni 2 plus za Kitanzania. Ni zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania. Ndo dau ambalo nyota wa kimataifa wa Senegal Pape Ousmane Sakho ameuzwa kwenda katika klabu hiyo inayoshiriki ligi daraja la pili nchini Ufaransa. Klabu hiyo ilimaliza katika nafasi ya 11 katika msimu uliopita na ndio klabu ambayo imemnunua nyota huyo ambaye alifunga bao bora kabisa katika msimu uliopita, bao bora kabisa la michuano ya CAF. Ilikuwa dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ile acrobatic ilimpatia ile tuzo ya goli bora la msimu. Lakini ndio hivyo, ndoa ya Simba na Pape Ousmane Sakho imefikia mwisho, ambapo klabu hiyo tayari imeshafikia makubaliano na klabu ya Quevilly Rouen Metropole QRM ya nchini Ufaransa na Sakho atajiunga nao. Katika mkataba wa Sakho na QRM kuna kipengele cha Simba imekiweka kwamba endapo Sakho atakuwa anauzwa, kuna pesa zinatakiwa kuja katika klabu ya soka ya Simba, yaani kuna asilimia kadhaa ambazo klabu ya Simba itanufaika na mauzo yake. Pape Ousmane Sakho akienda kufanya vizuri kule, anapouzwa kwenda katika timu nyingine yoyote ile, lazima kuna asilimia ambazo klabu ya soka ya Simba itapata. Hii inakuwa ni kama ambavyo walifanya kwa Mbwana Samatta ambaye walimuuza mwaka 2012 kwenda katika klabu ya soka ya TP Mazembe nchini Kongo, ambapo katika moja kati ya vipengele ambavyo viliweka kwenye mkataba huo Mbwana Samatta na Mazembe ni kwamba ikitokea timu itamhitaji Mbwana Samatta ikamnunua, basi Simba watanufaika kwa asilimia kadhaa, na ndivyo ambavyo wamefanya pia kwa Pape Ousmane Sakho. Hapa tunasema kwamba Simba wamecheza kama Pele, wamecheza vizuri kabisa, kwamba ikitokea timu inamhitaji Pape Ousmane Sakho, kama ni timu za Ufaransa, za Ulaya huko huko, au kama ni timu yoyote kutokea Afrika, basi kuna asilimia ambayo klabu ya soka Simba itapata kama mgao. Hiyo imekaa hivyo kwa upande huo, lakini pia taarifa nyingine ni kuhusiana na aliyekuwa kocha msaidizi wa klabu ya soka Young Africans, raia wa Burundi Cedrick Kaze, Kaze Lona wenyewe wanamuita, amejiunga na klabu ya soka ya Namungo kwa mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza mwaka mwingine. Kocha huyu anajiunga na wauaji wa kusini kama kocha mkuu baada ya kuondoka katika klabu ya soka ya Young Africans. Kumbuke katika msimu uliopita Cedrick Kaze alikuwa msaidizi wa kocha mkuu aliyeondoka pia Nasruddin Nabi, na walifanikiwa kupata mafanikio makubwa sana ndani ya klabu ya soka Young Africans, ikiwemo kutetea mataji yao matatu walioshinda katika msimu ule mwingine uliopita na wakatetea katika msimu uliopita. Lakini pia kama haitoshi, wakafanikiwa kufika pia fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na kupoteza kwa aggregate, kwa ile sheria ya bao la ugenini, tunasema bao la ugenini, wakapoteza kwa bao la ugenini dhidi ya USM Alger. Lakini hiyo imekuwa ni kubwa sana kwa kocha huyu Cedrick Kaze ambaye alikuwa kocha msaidizi, lakini kwa sasa anaenda kuwa kocha mkuu katika klabu ya soka ya Namungo. Basi kwa stori mbalimbali za kimichezo hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, endelea kutufuatilia sisi Bwigane TV kwa habari mbalimbali zinazojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Enjoy.